Namba unayepigia haipatikani kwa sasa.
Oya, mbona haipatikani sasa?
Unakatisha ndoto za watu, unavunja amani za watu. KIPESILE oh KIPESILE, naleta maabara. Unatoa roho za watu, una huruma wala utu. KIPESILE oh KIPESILE, nafanya maabara. Ona umri wako ni mdogo, ila anakuita kigogo. Ona umri wako ni mdogo, ila wanakuita kigogo.
Oh la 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 la, KIPESILE we KIPESILE, KIPESILE we KIPESILE, KIPESILE oh KIPESILE, naleta KIPESILE wewe, KIPESILE oh KIPESILE wewe, KIPESILE oh KIPESILE, KIPESILE oh KIPESILE wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.
Za saizi kaka?
Safi kwema.
Ah, kwema tu. Madam upo?
Yupo ndani. Ila anaonekana hayuko sawa kwa sasa hivi.
Hayupo sawa? Hayupo sawa kivipi?
Bah, mimi mwenyewe simuelewi. Maana kaingia ndani mo, kanikuta kanipiga piga, nikamkimbia. Nikaja kutulia zangu hapo. Nakaa hapa nasikia kwa anatukana na vunja vunja vitu. Na hisi kusikia anavyoingia ndio maana akatulia. Jaribu tu kumuita, yuko ndani.
Madam. Madam. Madam.
Halo.
Niko hapa kwako.
Kwangu? Niko njiani nakuja kwako hapa.
Unakuja kwangu? Hapana bwana, njoo tufanyie kwako huku. Wewe si unajua huko mimi nimeoa.
Yaani kwangu. Halo. Halo. Sasa kwangu tena vipi?
Namba unayepigia haipatikani kwa sasa.
Kumbe hata yupo ndani, ametoka.
Alitoka. Alitoka kivipi yani?
Vipi mzee? Mbona kama una wasiwasi? Wow. Ah, aisee nilishtuka sana uliponiambia unaenda nyumbani. Maana unajua pale mke wangu na ungefika singekuwaje yani. Alafu sasa nikwambie kitu madam. Unajua mimi nimekuja hapa kwako kwa sababu nimeona hapa kwako kuna utulivu mzuri sana.
Na kule nilichowaza mimi kule, kwa mfano kama tungesema tuende guest, yani mimi niingie guest na wazifa wangu huu, waambie wa mtaani wengeniona, wengepeleka taarifa kwa mke wangu. Na ndio maana nimeona nije hapa tu tuwe kila kitu hapa. Au unasemaje madam?
Kaka, mimi nilikuwa nakuja kwako ili tuongelee mambo ya kazi. Umenipigia simu nirudi, upo nyumbani kwangu. Nimerudi, unaanza kuniambia sio nimeonana na wewe, sio tumepanga, sio mambo ya gesti. Yanakuja kujaje kaka? Samahani lakini kakaangu.
Hebu nisikilize. Unajua mimi ni kijana kawaida, mambo ya surprise ya siyajui bwana. Hebu twende tuongee vizuri bwana. Watu sio umekuja kwangu tukaongea ni kwamba umefuata kazi ili unipe kazi na mimi nikupe kazi, tupeane kazi. Tumeongea hivyo madam.
Kaka, nakuheshimu. Naomba uchunge ulimi wako. Mimi kwako nimekuja saa ngapi? Nimeongea na wewe saa ngapi? Mimi nilikuwa naenda kwako, umenipigia simu nirudi. Haya, mimi nimeonana na wewe saa ngapi? Wakati saa hizi mimi ndo nakuona. Tuheshimiane kakaangu. Naomba nikuheshimu, uniheshimu. Naomba unitunzie heshima yangu. Haya mambo ya gesti tena ukome, usije ukarudia kuongea kauli hizo. Nakuheshimu.
Hebu sikiliza. Wewe umekuja kwangu. Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Baba ameniambia una mazungumzo na mimi. Kwa hiyo ni vizuri pia umekuja na kusikiliza.
Nashukuru. Niliongea kweli na baba yako akaniambia yeye hahusiki kule, unahusika wewe. Mimi ni mwalimu, tena mwalimu mzuri tu. Najua kabisa ukiniajiri nahisi utafurahi sana. Nakuomba ndugu yangu, naomba kazi kwenye shule yenu.
Kumbe sio swala binafsi. Mimi nilijua ni swala binafsi, ndio maana nikaona tukutane tu nyumbani. Sasa kwa swala hilo la kuhusu kazi kule shuleni, hiyo ilikuwa ni vizuri zaidi ni kwamba wangetegea mimi nikiwa niko kule ofisini shule, ukafika kule kwa mwalimu mkuu. Tena usingefika hivi hivi. So unakuja mikono mitupu. Yaani unakuja ukiwa uko na barua yako, unamfikishia mwalimu mkuu, mwalimu mkuu anatuwasilishia sisi au ananiwasilishia, tunakuja tunakaa chini tunajadili, tunakupa majibu. Lakini kwa vile umefika nyumbani, hivi unafundisha masomo gani?
Mimi nafundisha Kiswahili na historia.
Sasa kiukweli nikwambie tu, kwa pale shuleni hatuna uhitaji wa mwalimu wa kufundisha masomo hayo. Yaani nafasi, yani shoti imekava, umeona? Yaani labda tu kwa ushauri zaidi wengetafuta sehemu nyingine.
Nakuomba kakaangu, nakuomba. Yaani sijui niongee nini. Umesikia kakaangu? Yaani ukiniajiri mimi, yaani mimi sitakuwa mwalimu tu, sawa, ila nitakuwa kiburudisho chako. Yaani ukitoka nyumbani una stress, sawa, mimi ndo nitakuwa ua lako. Niamini, naamini utafurahi.
Sasa sikia. Hapa ndani unajua kuna mwanamke humo ndani limekaa kaa halina chochote. Gogo tu. Sasa sikia. Sio mazingira rafiki haya. Cha muhimu hapa simu ziongee, tutakutana huko kwa juu kwa juu.
Sawa, sijali. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Kwa hiyo sasa mimi naondoka.
Karibu. Tutapigiana simu.
Niondoke? Basi sawa.
Sasa unabisha nini sasa?
Kaka, nadhani unijui vizuri. Naomba utoke. Naomba utoke kabla mashetani yangu hajapanda. Yaani sitaki upumbavu kabisa. Kama na kazi yenyewe basi basi.
Kwa hiyo unataka kuniambia yani ni serious, upo serious, so surprising.
Nimesemaje?
Mimi kwangu kutoa ngono ili nipate kazi, bora nibaki bila kazi. Achana na mimi kabisa. Naomba utoke.
Babu sikiliza we nawe, sio kwa ndo nataka sana. Mimi mwenyewe tu ni ibilisi kanijia tu juu juu, nilikuta na kichupa changu nikasema naye nijiongeze. Mwili wako wenyewe hata utii ladha. Mwili wenyewe umevimba vimba tu futu futu, mwili wenyewe ueleweki tu kazi kazi.
Hebu toka, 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 toka. Pumbavu wewe.
Naenda lakini nikwambie kitu kimoja, nimekumind nakwambia. Wasikia? Nimekumind.
Toka, naomba utoke. Naomba uondoke. Nitakuitia mwizi.
Nisukume niondoke.
Toka, nenda, toka. Muone kwanza. Uzinzi mzinzi tu. Unaanza upumbavu. Mshenzi. Nimekumaindi, nimekumaindi, na mapenzi. Mshenzi mbwa wewe.
Mkuu we noma. Mimi ile kazi nimeshindwa, lakini nilivyoona umefanikiwa kuiweza, nikaona nikuache upambane nayo mwenyewe. Maana nimekimbia, nimekuja zangu huku bondeni kuja kuifungulia misukule. Kama unavyoona ilikuwa inaota moto hapa, inasikia baridi. Nimekuja kuangalia misukule huku.
Misukule yote imeingia bandani.
Ndiyo mkuu.
Na huyo mpumbavu ananipa pressure yupo?
Ah, Halima yupo tena amejaa tele mkuu. Kama pishi la ubwabwa.
Kamlete.
Nikamlete? Aya, sawa mkuu, naenda kumleta sasa hivi mkuu.
Baba, mimi naomba unisamehe sana kwa sababu sikutegemea kama naweza nikaongea naye yule dada. Nimejikuta tu naongea naye na kuzungumza naye. Naomba unisamehe baba yangu kwa sababu nimekufelisha. Na kitu kingine, mimi roho inaniuma sana baba, kufanya ugumu kumrudisha tena mdogo wangu inakuwa ni kitu ambacho hakiwezekani. Najiona ni mtu wa makosa tu, ni mtu wa makosa tu mimi.
Sikiliza Buda mwanangu, hii vita hujashindwa, bali haikuwa ya kwako, na sikudhani kama hawa watu ni wazito kiasi hiki. Lakini pia kingine, sikupaswa kukutuma wewe ule mkoba, ilitakiwa niende nikachukue mimi mwenyewe. Ila usijali kijana wangu, hii vita ni ngumu, nitapambana na tutashinda. Kwani saa ngapi saizi?
Saa 4.
Naenda kulala. Ikifika saa 5:52 niamshe.
Nini tena hiki mkuu? Umenipa nini hiki? Ah, Kiwembe. Asante sana mkuu. Umeniwezea kweli yani. Kama umejua vile kucha zangu ndefu zilikuwa zishaota. Alafu sio kucha tu, nitafyeka kila sehemu mkuu.
Sijakupa uwembe kufanyia mambo yako ya kipumbavu. Mkate ulimi.
Mkuu, mbona siku bado? Alafu tunakataga ulimi siku 7 baada ya kuzikwa. Lakini Halima hata kuzikwa bado hajazikwa. Inawezekanaje mkuu?
Fanya nilichokisema.
Halima shoga yangu, kuna dili nataka nikupe. Hapa mtaani kuna kijana mdogo amekuja. Yeye ni mgeni hapa mtaani kwetu. Mimi namuita mkuu. Kasema anahitaji watu. Na sasa anahitaji wamama ili tuweze kuanzisha kikundi. Na kikundi chetu tunachotaka kuanzisha kitakuwa ni kikundi cha wachawi.
Cha wachawi? Wachawi kivipi yani?
Usiwe na haraka shoga yangu. Tulia unisikilize. Tena nisikilize kwa makini, ndio maana nimekuita. Sasa basi, hicho kikundi kitakuwa kipo tofauti na vikundi vya wachawi. Hawa wachawi uchwala wasiojielewa. Kikundi chetu kitakuwa kipo tofauti kubwa kuliko sasa shoga yangu. Wachawi sisi kila mwisho wa mwezi tutakuwa tunalipwa milioni 2 kama mshahara. Unakosaje kuichangamkia hii fursa? Changamka shoga yangu, muda si mrefu tunakuwa matajiri.
Hivi wewe umeona wapi mchawi analipwa kila mwisho wa mwezi milioni 2? Hivi una akili timamu kweli wewe? Eh? Una akili timamu nakuuliza? Wewe ushapigwa wewe.
Yaani Halima we mjinga, si punguani, si taira. Yaani kuongea kote hapo naona kama naimba ngonjera. Mimi nakwambia vitu vya maana, vitu ambavyo vinaweza vikatutoa kwenye maisha yetu. Unashindwa kuchangamkia fursa, unashangaa shangaa tu, unazubazuba.
Wewe umeshajiunga?
Ndio nishajiunga. Mbona muda sana?
Na tangu ujiunge mpaka sasa hivi una muda gani?
Na miezi 2.
Haya, wewe mwezi uliopita umelipwa mshahara wako? Nakuuliza, umelipwa mshahara wako mwezi uliopita, mbona unajiumauma?
Bado. Mkuu kasema mambo yake hayajakaa sawa. Ila amesema mwezi ujao atanipa dabo. Jumla atanipa milioni 4.
Hey, hey, wajinga ndo wale wao, ushapigwa. Ushapigwa shoga yangu. Hivi wewe umeona wapi mchana alipo kila mwisho mwezi milioni 2? Umeona wapi wewe? Hivi una akili timamu wewe? Mimi mwenzako nilijua unaniitia hapo unakuja kuniambia jambo la maana. Yaani kabisa unakuja kuniambia mambo yako kijinga jinga eti oh sijui uchawi, sijui tunalipa milioni 2 kila mwisho wa mwezi. Una akili wewe? Sasa nakwambiaje, kuanzia leo mimi na wewe ushoga ufe. Umesikia? Hata ukiona njiani sitaki kabisa salamu mimi sitaki, nishakwambia. Hivi una akili wewe? Kumbe ni kubwa jinga eh? Nilikuona mtu wa maana, kumbe una hata akili. Cheki kwanza minywele yake ile kama vile mwenda azimu. Mwanzo na mwisho kuanzia leo. Nakwambia kabisa hivyo. Kwanza mimi sikuwa nafiki na wachawi kama wewe. Mtizame kwanza pepo mchafu, minywele ile lione kwanza. Kama vile limefufuka leo.
Halina hata akili.
Vipi, amekubali?
Hapana. Amekataa kata kata.
Nafikiri unajua cha kufanya.
Ina maana huyu rafiki yako si jamaa yako amekataa kujiunga na sisi
Ndiyo mkuu, amekataa kata kata.
na ametutishia kututangaza.
Ndiyo mkuu.
Bila shaka mkuu wako Venant amekupa maelekezo yafanyie kazi.
Hapana mkuu, hapana, siwezi kufanya hivyo. Siwezi kumuua, yule ni rafiki yangu. Alafu yule ameongea tu kama natania. Hawezi kufanya hivyo.
Mkuu, sawa. Naenda kumwangamiza sasa hivi mkuu, naenda kumwangamiza.
Sawa mkuu.
Kipesile wewe, kipesile, oh, kipesile, kipesile, oh, kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we unaleta mabala.
Ba mdogo. Shikamoo. Vipi leo ba mdogo? Mbona umechelewa kurudi? Na sio kaida yako. Na sasa hivi ni usiku. Hauzurulagi usiku wewe?
Unajua Kipesie, mimi nimejichelewesha makusudi ili nikute walau ushalala, kwa sababu ya kile ambacho nimekufanyia kumwambia mwalimu kuhusiana na tabia yako. Kwa hiyo nimehisi labda nikirudi mapema unaweza ukaanzisha timbwili kusilalike hapa, ndio maana nikajichelewesha.
Hujanikosea ba mdogo. Hivyo ni jinsi gani unavyonipenda. Ndio maana ukaamua ukuje shule kufuatilia maendeleo yangu. Hujakosea wala nini. Alafu ba mdogo, leo nimeamua kupika. Nimekupikia chakula unachokipenda sana.
Wali samaki
Wali samaki. Eti tumeongea wote.
tumeongea kwa pamoja. Kocha mko jikoni.
Kikiangalia utakikuta.
Basi ngoja nikakichukua haraka.
Ba mdogo, lakini mimi nina jambo. Nilikuwa naomba unisaidie.
Jambo gani tena?
Nilikuwa naomba unikatae.
Na ukatae? Kivipi yani?
Saa 6 na dakika 6 sekunde ya 6. Huu mlango utagongwa. Kuna mzee atakuja kuniulizia. Akikuuliza kuhusu mimi, mwambie hunijui, hujawahi kuniona wala uishi na mtu yoyote hapa. Nakuomba kwa hilo ba mdogo.
Sijakuelewa bado Kipesile, unamaanisha nini kwani?
Fanya kama nilivyokuambia ba mdogo. Alafu nitakwambia.
Saa 6 dakika 6.
Oh, kipesile wewe, naleta mabala.
Habari yako kijana?
Salama, shikamoo.
Nina shida ya kuongea na mwenzako unaishi naye ndani.
Mwenzangu? Mimi sina mwenzangu mzee wangu. Namaanisha sijaoa. Kwa hiyo hapa mimi naishi mwenyewe.
Hapana, sijawahi kukosea. Kuna mtu naishi naye, nataka kuongea naye.
Hata mimi sijawahi kukosea mzee wangu. Labda nahisi wewe ndio utakuwa umekosea. Kwa sababu hapa kuna nyumba tatu. Labda unayemtafuta yuko kwenye nyumba hizo ambazo zinafuata. Hey! Jamani!
Akija mwambie namtafuta.
Shikamoo baba mdogo.
Marahaba.
Naona leo umewahi kuamka mapema.
Sio kwamba nimewahi kuamka, bali sijalala kabisa.
Hujalala? Kwa nini?
Unajua Kipesile, nimekuwa nikiwaza usiku mzima kuhusiana na yule mzee aliyekuja hapa usiku. Alikuwa anaonekana na shauku ya kutaka kukutia mkononi mwake, kana kwamba kuna kitu kibaya ambacho umemfanyia. Umemfanya nini yule?
Baba mdogo, mimi sijamfanya chochote. Yule mzee ana mwanae. Mimi nasoma naye. Kwa hiyo mzee ananiambiaga, mfundishe mwanangu tusheni, awe na akili kama zako. Mimi namwambia sitaki. Kwa hiyo ndio maana nikimwona vile nampiga chenga nakimbia. Sababu najiona kama sina muda wa kumfundisha mtu.
Kipesile, wewe una akili ya kumfundisha mtu tuisheni? Na wala hakuna mzazi ambaye anaweza kukubali kumfundisha mtoto wake tuisheni, kwa sababu wewe mwenyewe akili zako ni mbili. Usinidanganye Kipesile tafadhali. Yule mzee alionekana na jaziba ya kutia nguvuni, kana kwamba kuna kitu kibaya ambacho umemfanyia. Lakini pia yule mzee anaonekana na nguvu za ajabu kama wewe.
Baba mdogo, unanichelewesha shule. Nigea nauli niondoke niwahi namba shule. Si unajua mwalimu mkuu alivyokuwa mkali yule.
Kipesile, sitokupa hela nauli mpaka uniambie umemfanyia nini yule mzee. Kama hutaki kusema, tembea kwa miguu.
Sawa. Kwa heri.
Sitokupa hela nauli mpaka unaambia umemfanya nini yule mzee. Kama hutaki kusema, tembea kwa miguu.
Unakatisha ndoto za watu, unavunja amani za watu. Kipesile oh kipesile, naleta mabara. Unatoa roho za watu, una huruma wala utu. Kipesile oh kipesile, nafanya mabara. Ona umri wako ni mdogo, ila wanakuita kigogo. Ona umri wako ni mdogo, ila wanakuita kigogo.
Oh la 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 la, kipesile we kipesile,